Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Habari Duniani, ambapo kwa mwaka huu kitaifa yanatarajiwa kufanyika visiwani Zanzibar. Hivyo serikali na jamii imetakiwa kuendelea kuheshimu na kulinda haki na uhuru wa habari kama inavyolindwa na ibara ya 19 ya Tamko la Ulimwengu wa Haki za Binadamu. Ni maandalizi ya kuelekea Siku ya Uhuru wa Habari visiwani Zanzibar, ambapo inatarajiwa kufanyika tarehe mosi hadi tarehe 3 Mei. Akizungumza mbele ya wanahabari wakati akitoa taarifa ya kufanyika maadhimisho haya Zanzibar, mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar TAMWA, Dr. Mzuri Issa amesema kamati ya maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani inapendekeza kwa wadau wa habari na serikali kutoa kipaumbele kwa haki ya uhuru wa kujieleza na usalama wa vyombo vya habari.
Vyombo vya habari vinaweza kuwa huru na kutimiza jukumu lake la kutoa habari kwa umma juu ya mambo kadhaa wa kadhaa, kama tu kutakuwa na uhuru wa kujieleza katika jamii na sekta huru ya vyombo vya habari ambayo inaweza kufahamisha jamii na kuwawajibisha viongozi. Na ni muhimu kwa demokrasia imara na endelevu kama vile uchaguzi pamoja na sekta nzima ya utawala bora.
Hassan Hatibu ni mkurugenzi idara ya habari Maelezo Zanzibar, anafafanua mkakati ya kufanikisha maadhimisho hayo.
Washiriki wapatao 300 wakiwemo wawakilishi wa washirika wa maendeleo, waandishi wa habari, vyombo vya habari vya mtandaoni na nje ya mtandao, jumuiya za kiraia na watetezi wa haki za binadamu, watafiti, wasomi na wadau mbalimbali wa habari wanatarajiwa kuhudhuria kwenye maadhimisho hayo.
Huku mwenyekiti wa kamati ya waandishi wa habari Zanzibar Faruk Karim amesema maadhimisho haya yatawapa fursa waandishi wa habari kujadili changamoto zao katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Ni fursa nzuri kwa sisi waandishi wa habari tulikuwa hapa Zanzibar, wazoefu na wale ambao wanainukia hivi sasa, kutumia fursa hiyo ili kuweza kujiendeleza, na mimi nahisi kuondoa ile hofu na kuweza kuzungumza na katika platform hizi za media ili kueleza kama kuna changamoto zozote, matatizo yote. Hii ni fursa nzuri kuweza sisi tukaongea na tukasikika.
Maadhimisho hayo ya uhuru wa habari yanatarajiwa kufanyika kitaifa visiwani Zanzibar kuanzia Mei mosi hadi Mei 3, ambapo kwa mwaka huu yanatimiza miaka 30 na yana kauli mbiu ya kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine zote za kibinadamu. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online.